Kuhusu maandamano, mimi mwenyewe nilishawahi kushiriki kwenye maandamano ya kupinga vita vya Iraq. Mimi nataka amani duniani, sitaki vurugu. Ila Watanzania wanataka kudai haki, na kudai haki ni kama jipu. Usipokamua jipu mwenyewe litapasuka lenyewe tena ovyo, na madhara ni makubwa zaidi. Maandamano yaliyopita yalikuwa na fujo, mali za watu zikavunjwa na watu walipoteza maisha yao. Sababu kuu nimeona ni kuwa maandamano yalikatazwa. Tatizo yakikatazwa, watu wanajitokeza sehemu tofauti tofauti, mara Kimara, mara Mbagala, mara Buza, na polisi wanatawanyika kila mahali, wanazidiwa. Hapo sasa wahuni na vibaka wanaona fursa. Maandamano yakiwa yanaruhusiwa, yanaweza kudhibitiwa vizuri. Yaani hakuna taifa inaopenda maandamano, ila zinayaruhusu ili kupunguza uhalifu na kudumisha haki za wananchi. Patengwe sehemu maalum basi, kwa mfano mtaa wa Samora, pasimamiwe na maskari maelfu. Haya, andamaeni hadi Kivukoni, sijui pita Kurasini, hadi uwanja wa Taifa. Watu acho wanaimba, wanapeperusha bendera, sijui nini. Uwanja wa Taifa, ngoma ipigwe, viongozi wanaongea. Na mwisho wa siku kila mtu arudi nyumbani salama. Inakuwa kama tamasha la kidemokrasia. Tanzania ni demokrasia, si ndio? Maandamano haramu huvutia vibaka, maandamano halali hudumisha haki na usalama.
Aliyekuwa balozi wa kujitolea, balozi wa Tanzania Bongo Zozo ametoa mtazamo wake kuhusiana na swala zima la maandamano. Na yeye kwanza picha linaanza na support maandamano kusema kwamba mwenyewe kwanza sio jambo geni sana kwake, maana alishashiriki swala la maandamano ya kupinga vita vya Iraq. Sasa amesema kwamba yeye ni mtu ambaye anapenda sana kuona dunia ikiwa na amani. Sasa kwa upande wake anahisi kwamba serikali kupinga maandamano ndio moja kati ya kitu ambacho kinasababisha vibaka wanakuwepo ama sababisha wahalifu wanakuwepo kwenye msururu wote wa maandamano yakishuhudiwa. Sasa kwake alikuwa anatoa idea ama alikuwa anatoa mchango wake, na anaamini kwamba kama serikali ikiruhusu maandamano ya amani, yani maandamano yawe ya halali kabisa, alafu watenge kama sehemu moja tu kwa ajili ya watu kukutana na pia itengwe njia maalum ambayo waandamanaji wataifuata ili kwenda kukamilisha zoezi lao la maandamano, alafu yawe ya amani, alafu wawe pia na polisi, kikosi cha polisi ambacho kinalinda hawa waandamanaji. Anahisi kwamba itakuwa ni ndio njia nzuri kabisa kuweza kudumisha amani, lakini pia wananchi wapate fursa ya kuweza kutoa kero yao ama kutangaza ama kutoa sababu za kufanya waandamane. Sasa alikuwa ameshare bana video hii ambayo umetoka kuisikiliza, lakini pia alikuwa ametoa maoni yake kuhusiana na swala la maandamano pale chini kwenye caption akasema kwamba maoni yangu kuhusu maandamano, njia salama zaidi kulinda watu na kulinda mali, na kulinda mali ni kuyaruhusu yani kuyaruhusu ya maandamano kama nchi nyingine za kidemokrasia zinavyofanya. Tanzania ni demokrasia, si ndio? Halafu nilipokuwa nasoma katiba ya Tanzania nikaona hivi, ibara ya 20, haki ya kujumuika na kuunda vyama, raia wana haki ya kuunda na kujiunga na vyama, mashirika au vikundi kwa ajili ya maslahi yao. Alafu ibara ya 18, uhuru wa maoni, mawasiliano na kujieleza, haki ya kutoa maoni, haki ya kupata habari, haki ya kutafuta na kutoa taarifa, amani na salama, fujo isiyoumiza. Ndio mwisho wa nukuu ya caption ambayo alikuwa ameiweka Bongo Zozo. Lakini kwake anaamini kwamba maandamano sio kitu kibaya kama yakiruhusiwa, lakini anakuwa mabaya kama yakikataliwa ama yakifanywa kuwa haramu, ndio anachochea vibaka kuja kuharibu amani katika shughuli nzima ya maandamano. Na maoni gani kuhusiana na hiki ambacho alikisema Bongo Zozo? Maoni kwenye uwanja wa comment.